Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha ukawa unapita kwenye hali ambayo unapitia yenye mkwamo kinaitwa kifungo cha kiroho. Kaangalie kwenye maandiko. Kuna watu wamefungwa na vitu vingi. Kuna watu wamefungwa na kitu kinachoitwa laana. Laana ni kifungo. So kila wanachojitahidi kufanya hakiendi. Lakini pia kuna kifungo kingine kinaitwa kifungo cha kichawi. Ukipigwa na aina hivi ya vifungo utajitahidi kila namna. Hawa ndio wale watu ambao hata kama ni kwenye issue ya ndoa, hatajitokeza mtu anasema ni kama anataka kumuoa, ghafla kwa sababu kwenye kifungo mahusiano yao yanaharibika. Hawa ni wale watu ambao wanasema sasa naamini uchumi wangu utafunguka, anafanya hivi, ghafla anarudi sifuri. Namna ya kushughulikia hii, hakuna mtu aliyefungwa anajifungua. So lazima utafute mtu wa kukufungua, na huyu mtu lazima awe na mamlaka kuu. So njia pekee ya kutoka hapa, ukishahisi ama niko kwenye kifungo cha laana ama kifungo cha kichawi na vifungo vingine vingi, lazima utafute mtu mwenye mamlaka, mtu aliyewekwa chini ya mbingu. Na hii ndio system Mungu aliitumia kwa wana wa Israeli kuwatoa Misri. One, he point a man who is Moses. Kazi ya Musa ni nini? Akapigane vita ya kuwatoa kwanza. Alafu kazi ya wana wa Israeli ni kupigana vita ya barabarani. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Musa ndo anaenda mbele ya Farao, anamwambia wape watu wangu ruhusa waende wakamtumikie Mungu. Vita ikapiganwa, Musa akafanikiwa kuwatoa Israeli. Israeli walipotoka hakupigana Musa tena mwenyewe, alipigana Musa pamoja na Israeli. Kwa hiyo safari ya kwenda Misri haikuwa na vita ya Musa peke yake, na wao pia wakawa wanahusika. That is the system. So huwezi kujitoa kwenye kifungo mwenyewe. Yesu akawafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii. Alafu maandiko anasema akawaambia, enendeni, fungueni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, toeni pepo wote, kata vifungo vyote ambavyo watu wamewekewa. So kuna watu wengine ambao kwa kweli hali za maisha mnazopitia, mikwamo mnayopitia, hali mnazotembea nazo kwenye ulimwengu wa roho zinazowaingiza kwenye mateso na vifungo, ni kwa sababu zinazoingiza kwenye mateso na kujiuliza kwa nini sipiti hapa, ni kwa sababu ya kifungo kilicho mahali ambacho kwa kweli sio kazi yako. Nataka nikwambie watu wa namna hii, kwa kadri wanavyoomba ndo kwa kadri hiyo wanaendelea kufungwa. Kwa kadri ya wanavyoomba, badala wasikie mpenyo, wasikie kutoka, kwa kadri hiyo hiyo wanaendelea kukaziwa vifungo vyao huko kwenye vifungo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu aliye kwenye kifungo atakayeweza kujitoa. Kuna watu ni mpaka vifungo fulani vikatwe ndio mtakutana na Yesu. It's until you, now you'll meet Jesus Christ. You'll serve him happily. Utamtumikia kwa furaha, utamtumikia kwa raha, utamtumikia kwa imani. Unatamani kusimama lakini haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye kifungo. Kwa hiyo tuna watu ambao kwa kweli maisha yao hayaendi. Kwa sababu gani? Ya vifungo vya kiroho. Na hivi vifungo si tu wewe kusimama na kuvikemea, hauwezi, kwa sababu you don't have that authority. You are under already spiritual cage. Is until a man is raised to take you out from that cage.